Lakini babu
But grandpa
anamwachia mali.
leave to them treasures.
Sasa mzazi mwema huacha urithi kwa watoto wa watoto wake.
I said a good parent leave inheritance to the children of his children.
Mtoto wake anampa nini?
What does he give to his children?
Baraka.
Blessing.
Yakobo hajawahi chukua mali kwa baba yake.
Jacob have never took my house
Juu ya familia yetu yote
over our whole family.
Juu ya familia yetu yote naomba
naomba rehema na msamaha.
I ask for mercy and forgiveness
rehema na msamaha.
Pale tuliporuhusu milango ya laana.
where we allowed the doors of curse.
Paliporuhusu milango ya laana,
Kama kuna mtu alifungulia laana,
If there's
Kuna mtu
Kama kuna mtu alifungulia
anyone who opened
alifungulia laana,
laana,
curse,
tunaomba rehema zako.
tunaomba
tunaomba
I ask for your mercy.
rehema zako.
rehema zako.
Tunaomba tusamehe pale tulipokosa kujiwekea mipaka.
Tunaomba tusamehe pale
Tusamehe pale
Forgive us where
tulipokosa
kujiwekea
we
kujiwekea
mipaka.
did wrong for not putting us on borders.
Natubu mbele zako Bwana,
I
Natubu mbele
mimi na familia yangu.
repent before you.
mimi na familia yangu.
I and my family.
Paza sauti, omba msamaha.
Baba, katika jina la Yesu
Raise a voice and ask for forgiveness.
Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana, tukiomba rehema Bwana, pale ambapo Mungu tumefanya tofauti Mungu, pale ambapo Bwana tumeruka mipaka tuliyoiwekwa Mungu.
ninatubu jioni ya leo Bwana, pale nilipokosea mfalme na pale nilipokosea binadamu, ninatubu mfalme siku ya leo. Ninaomba unirehemu Bwana, kwa rehema zako nyingi, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe Bwana, usamehe familia yangu, uwasamehe watoto wangu pale tulipokosea Bwana, wala hatukwenda
Mungu tunaomba rehema zako Baba wa neema, Mungu mwaminifu, ninaomba rehema Bwana kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya
Ushakatarababa
sawasawa na neno lako.
wazazi wangu, ninaomba rehema zako
Tunaomba
shikiteribabo
Baba wa
utusamehe Bwana,
shakataraba
uwezo,
wewe ni peke yako unaweza
bababusha
Mfalme wa amani,
kusamehe, wewe ni
inarebabo
tunaomba rehema zako
peke yako unaweza kuokoa, wewe ni peke
shiketerebebo
ukatuonekanie Mungu wenye uwezo, Baba wa uwezo,
yako unaweza kutubadilisha. Tunaomba msamaha Bwana, tunatubu mbele zako
Tamka,
tunaomba rehema Bwana kwa jina
Bwana.
tamka
la Yesu, kwa makosa yetu, kwa kutenda kwetu, kwa kujua au kwa kutokujua.
Baba utusamehe, wewe mfalme yeshetenda masaka. Baba, tunaomba utusamehe Bwana, tunajua tumekosea mara kwa mara pale tulipojitafutia laana wenyewe.
Mungu tunaomba rehema, Baba wa rehema, pale ambapo Bwana tumejiingiza kwenye laana, Baba tukomboe, tunaomba rehema Bwana, yale yaliyofanyika Bwana na baba zetu na wazee wetu Bwana, tunaomba rehema Bwana, yote yaliyomachukizwa, yote yasiyofaa Bwana, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Baba wa uwezo, Mfalme wa amani, Mungu mwaminifu, achilia rehema zako Bwana, achilia rehema zako Baba, achilia rehema zako Mungu tuponye Bwana, ili tukafunguliwe, ili tukapokea baraka zako.
Tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba ututakase, tunaomba uvunje kila koko la laana iliyokuwa juu yetu. Tunaomba uketie mahali pa juu, uondoe kila mzigo wao uliokuwa juu ya mabega yetu, uliokuwa juu ya mabega ya watoto wangu, uliokuwa juu ya mabega ya familia yangu, tunaomba uondoe Bwana, katika jina la Yesu. Baba, nakuomba mfalme, ni wewe peke yako unayeweza, hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Wewe ni Alfa na Omega. Tunaomba uniondolee tu Bwana, ninaomba kila koko Bwana lililowekwa juu yangu likavunjike, mfalme wa falme,
Tunahitaji rehema zako ili tukafunguliwe, tunahitaji rehema zako ili tukatoke Bwana kwenye
Tunaomba rehema
likaondolewe mfalme wa falme,
tunahitaji
zako Mungu,
likateketezwe mfalme wa
rehema zako ili
tunaomba msamaha wako
falme. Wewe uketie
tukawafunge Bwana.
Bwana.
mahali pa juu,
Mungu
Oh,
ninakuomba
katika jina la Yesu.
ila tunahitaji rehema
ziapatakereba.
Amen.
zako Mungu.
Inua mikono miwili juu, sema asante Yesu
Raise both of your hands.
Asante
Asante
Say,
Yesu
Yesu
thank you, Jesus,
kwa neema yako.
kwa
kwa neema
for your grace.
neema yako.
yako.
Ninasimama mbele zako,
Ninasimama mbele zako,
I stand before you.
nimeamua kuasi
I've decided to rebel
nimeamua kuasi
kinyume cha laana za ukoo,
kinyume cha laana za ukoo,
against the curses of my clan, against
kinyume cha mizimu ya ukoo,
kinyume cha mizimu ya ukoo,
the ancestor spirits,
kinyume cha majeshi ya laana.
kinyume cha majeshi ya laana.
against the forces of curse.
Nimeamua kuasi
I've decided to rebel.
Nimeamua kuasi
kila mahali nipo kwa chini ya,
kila mahali nilipowekwa chini ya,
Everywhere they put me under,
kwa habari ya kuonewa na laana.
kwa habari ya kuonewa na laana.
concerning the oppressed curse,
Leo ninaasi.
Leo ninaasi
today I rebel.
Tangaza uasi
Baba,
jina la Yesu Kristo,
Declare rebellion
kinyume cha mizimu ya ukoo wenu,
ninatangaza kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu, zaidi ya mizimu leo ninaasi
kinyume cha waganga na wachawi,
Chini kila laana
kwa jina la Yesu, kila
against the
iliyotamkwa juu yangu,
ibada ya sanamu
ancestor spirits of your clan,
kinyume cha roho ya umaskini,
leo ninaasi kwa
against witches and sorcerers.
kinyume cha roho ya kushindwa
leo nimeamua
jina la Yesu, juu ya
kujenga.
kuasi Bwana,
matambiko
Ninaamua
nimeamua
leo ninaasi
kuasi leo,
kuasi juu ya laana za masikini,
kwa jina la Yesu,
ninaasi kwa jina la Yesu.
juu ya laana kutokuelewa, juu ya laana kutokudumu katika neno lako, juu ya laana kutokuokoka
kinyume na jeshi la matambiko na jeshi la laana na jeshi la mizimu, leo
Rita rapa
katika familia yangu.
ninaasi
rebata
Leo nimeamua
kwenye mapango yao, kwenye mizimu yao, leo ninaasi
kareba ita repa papa zakata na
nimeamua kuasi Bwana
kwenye makaburi yao,
momosha
katika
leo
ropopo
jina la Yesu.
ninaasi kwa jina la Yesu,
zapatikara
Baba,
kinyume na laana,
opatakata
leo ninaasi
kinyume na mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaasi laana, ninaasi laana kwa jina la Yesu, zaidi
namasikata reba rita rapa sikata rabo upata sikekete reba rina mosha
Wewe peke yako
Bwana
kata raba
unayebadili
ya koo zetu, ya
sipata raba.
katika jina
fahari zetu, leo ninaasi kwa jina la Yesu, zaidi yao kwa jina la Yesu ninakataa kwenda kuamua,
Oh, shakata naba rita raba shakapa opata kapate kopopapa
kila koko la adui
ninakataa kwenda kuamua kwa jina la Yesu.
manireba usikekete reba
lililowekwa juu yangu
Leo
ina
leo
nakataa.
repa papa sikata rebo.
nimemuasi mfalme wa
katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono juu, sema asante Yesu
Raise up your hand.
Thank you Jesus.
Say thank you, Jesus,
kwa rehema zako.
Kwa rehema zako
for your mercy.
Naita damu yako Yesu, naita upako wa Roho Mtakatifu kuharibu kila nira, kuondoa mizigo juu ya maisha yangu.
I call on your blood, Jesus. I call on the anointing of the Holy Spirit to destroy every yoke, to remove burdens over my life.
Anza kuita damu ya Yesu, ita upako wa Roho Mtakatifu.
Start calling on the blood of Jesus. Call on the anointing of the Holy Spirit.
Ondoa kila mzigo katika maisha yangu, ondoa kila mzigo katika maisha ya watoto wangu, ondoa kila mzigo katika familia yangu.
Kuvuta kila nira, kuharibu kila mzigo kwa jina la Yesu. Makarabo sheleve karabo
Ninaonena neema
Ninaita damu ya Yesu Kristo,
zakata
ikawe juu yangu
naomba Roho Mtakatifu,
zakata
kwa jina la Yesu.
naita upako
sheleve
Damu ya
wako Bwana,
karabo
Yesu leta
ukaondoe kila mzigo
yakababa shilava
baraka, leta
uliokuwa unanisumbua mimi,
karabo
uzima, leta
uliokuwa
zakata rabo rava
amani. Naita damu ya Yesu, naita damu ya
familia yangu,
zakata
Yesu,
ninaita damu yako Bwana,
rava rava
damu yenye mamlaka, damu
damu inaonena mema,
zakata rava
yenye nguvu, damu yenye
ikaondoe kila mzigo
Kwa
Katika jina la Yesu. Inua mikono juu.
Raise up your hands, please.
Sema asante Yesu.
Thank you, Jesus, for your redemption.
Kwa ukombozi wako. Asante Yesu kwa upako wako.
Thank you, Jesus, for your anointing.
Asante Yesu kwa upako wa Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus, for the anointing of the Holy Spirit.
Paza sauti ya shukurani mbele za Mungu.
Raise a voice of thanksgiving before God.
Ninasema asante Bwana kwa upako wako. Asante Mfalme kwa upako wa Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa kuondoa kila kongwa iliyokuwa juu yangu, kwa kuondoa kila nira iliyokuwa juu yangu.
Tamka. Tamka.
Ninasema asante Bwana, nina kila sababu ya kushukuru wewe kwa sababu umenitendea makuu siku ya leo, kwa sababu umenitendea maajabu siku ya leo. Ninasema asante Bwana, ninakushukuru Mfalme wa Wafalme. Ninasema asante uketie mahali pa juu. Ninasema asante uwezaye yote. Ninasema asante Bwana kwa matendo yako makuu uliyotendea siku ya leo, kwa kuvunja kila kongwa iliyokuwa kinyume yangu, kwa kuharibu kila nira iliyokuwa shingoni mwangu, kwa kuharibu Mfalme kila mzigo wa adui uliokuwa mabegani kwangu.
Tamka.
Ninasema asante Bwana, asante, hakuna kama wewe. Wewe peke yako unastahili kupewa sifa. Wewe peke yako unastahili kuinuliwa.
Kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa ukuu wako.
Wewe peke yako unastahili kushukuriwa. Ninasema asante Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako, asante kwa huruma zako.
Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu uweza. Oh, shakarababa, rikarabababa, rikarababa.
Ninasema asante Bwana, asante, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mtakatifu.
Ninasema asante Mungu mwaminifu, asante Roho Mtakatifu kwa kuniweka huru Bwana, kwa kunifungua Bwana, kwa kuniponya Bwana, kwa kunitenga nao Bwana.
Ninasema asante Bwana, nimeuona mkono wako, nimeona matendo yako, nimepokea Bwana kutoka mkononi mwako katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa baraka zako, ninakushukuru Bwana.
Reka masata rekata masaka rababa sheterabasaka reka masaka.
Oh, shakarababa, oh, rakariaba.
In the name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands, please.
Ninatamka uponyaji juu ya maisha yako.
I declare healing over your life.
Amen.
Ninatamka nira kuharibiwa juu ya maisha yako.
I declare yoke be destroyed over your life.
Amen.
Natamka msamaha wa Bwana Yesu juu ya maisha yako.
I speak forgiveness over
Amen.
Natamka umesamehewa katika jina la Yesu.
Lord Jesus in the name of Jesus. I declare you are forgiven in the name of Jesus.
Amen.
Natamka umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
I declare you are delivered in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kila mmoja inua chupa ya mafuta moja.
Everyone lift up one bottle of oil.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo naachilia upako wa kuharibu nira kwa kila mtu.
Father, in the name of Jesus Christ, I release anointing of
Upako wa kuharibu kila nira, uchawi, uganga vikaharibiwe kwa jina la Yesu Kristo.
anointing destroy every yoke, witchcraft. May they be destroyed in the name of Jesus.
Kila mwanaume afunguliwe, kila mwanamke afunguliwe, kila familia ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Every man may they be delivered. Every woman may they be delivered. Every family may it be delivered. In the name of Jesus Christ.
Naachilia upako, naachilia upako kwa jina la Yesu Kristo.
I release anointing. I release anointing in the name of Jesus Christ.
Kila mmoja paka kwenye shingo yako, tangaza na tangaza, nira zimeharibiwa,
Everyone anoint your neck. Declare, I declare yokes are destroyed.
nira zimeharibiwa, uchawi umeharibiwa, uganga umeharibiwa, ushirikina umeharibiwa, vifungo vya giza vimeharibiwa.
Yokes are destroyed. Witchcraft is destroyed. Sorceries are destroyed. Divination is destroyed. Bondage of darkness are destroyed.
Tamka, tamka, tamka.
Yes.
Speak, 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 speak.
Yes. Shakarababandore babusha. Ni
Tamka.
rikatarebabu shakatarababa. Kila nila, kila ushirikina, kila uchawi, kila kitu kilichokibebeshwa, kila mizigo, kila nira yake shingoni mwangu inaharibiwa katika jina.
Zakata rika bubu shirabakuta rika baba shirabo karabo shirababa ora kataria mama shirabakula bakata rika mazerebe karabo sherebe karabo yekebebe shirabakuta rama shirabakuta rika baba shirababa shirababa zakata rika bobo shirabakata rika mazende rebe kuta rika mazende rebe yakapapa shirabakata ria mashina rama yelereme karabo shirabakata.
Nira zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Mizigo inaondolewa kwa jina la Yesu. Kila giza, kila nira, kila uchawi, kila ushirikina, kila uganga, kila baya kinaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Ninatua mzigo, kila mzigo unaondolewa, kila nira inaharibiwa, kila mizigo inaharibiwa, nira zinavunjika kwa jina, nira zinaharibiwa,
Vunjika kwa jina Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika, haribu kwa
Haribu kila nira.
mizigo
jina la Yesu, haribika
Anoint shingo yako, bega lako.
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, navunja
Tamka kila mzigo umeondolewa, kila nira
Oh,
kila mzigo kwa jina la Yesu.
imeharibiwa. Tamka, tamka,
Haribika kwa jina la Yesu, vunjika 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 kwa jina la Yesu.
tamka, tamka,
Kila nira vunjika, kila mzigo ondoka kwa jina la Yesu.
tamka, tamka. Kila nira imeharibiwa, kila mzigo umeondolewa, kila uzito umeondolewa.
Karabosh, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu,
Tamka. Repo shakata baba.
Fanya hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Fanya hivyo.
Vunjika.
Nira inaharibiwa kwa jina la Yesu.
Vunjika. Kwa jina la Yesu.
Mzigo unaondolewa kwa jina la Yesu.
Vunjika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila nira
Kwa jina la Yesu. Vunjika.
katika jina kila nira
Kwa jina la Yesu. Rapashelevekata.
imetoa begani mwangu imeharibiwa katika jina la Yesu.
Rikabazelevekarapo.
Kila mzigo niliobeba umeharibiwa katika jina la Yesu. Navunja kila nira Bwana kwa mafuta haya ya upako.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inua mikono juu.
Lift up your hands, please.
Sema asante Yesu
Asante Yesu
Say thank you, Jesus,
kwa kufungua maisha yangu
kwa kufungua maisha yangu
for delivering my life
na kuondoa nira zote.
na kuondoa nira zote.
and remove all yokes.
Inua mikono, natamka nira zimeharibiwa.
Raise and declare yokes are destroyed.
Amen.
Nira za familia zenu, vizazi na vizazi, zimeharibiwa katika jina la Yesu.
The yokes of your families, generation to generation, they are
Amen.
Amen.
destroyed in the name of Jesus.
Kila nira uliowekewa na watu unaowajua au sio wajua
Every yoke placed by the people you know or you don't know them,
imeharibiwa katika jina la Yesu.
it is destroyed in the name of Jesus.
Amen.
Na kila nira uliowekewa kwa makosa yako mwenyewe,
And every yoke was placed by your own mistakes,
kwa njia zako ulizokosea,
with your own ways which you did
Yes.
kwa kukutana na mwanaume au mwanamke,
wrong, by meeting a man or a woman, by going to witches and wizards.
kwa kwenda kwa waganga, hizo nira zimeishaharibiwa katika jina la Yesu.
Those yokes are destroyed in the name of Jesus.
Amen.
Kila nira uliowekewa kwa hila na mizigo hiyo imeharibiwa katika jina la Yesu.
Every yoke they put on you by hell, and those burdens are destroyed in the name of Jesus.
Amen.
Pokea kufunguliwa, pokea uhuru, pokea nuru.
Receive deliverance. Receive freedom. Receive light.
Inua mikono juu, anza kumshukuru Mungu.
Raise up your hand and begin to thank God.
Oh, shakatarababandore babushiri bibikuri babu.
Nimepokea kufunguliwa. Ninakushukuru Mfalme wa Wafalme kwa miujiza na maajabu uliyotenda juu ya maisha
Shakatarababababusha.
Thank you, Jesus.
yangu. Ninawekwa huru siku ya leo.
Thank you, Lord, for breaking the curse,
Nimepokea uhuru wangu. Kila nira
Shakarabababa.
destroying the yoke over my neck, removing burden over my shoulder.
Zakata Yandarabo Shirabo Karabo Shirababa
Father, I thank you. Father, I thank you for your
Riterebo shakatarababusha.
Zakata Rabo Sheleve Karabo
goodness and mercy.
Shakatarabababa.
Zakata Rabo Sheleve Karabo Zakata
Rapa
Pray.
Raba Shiraba Kurabo Zakata Rabo Shirabo Zakata Raba Baba Zekeke Zirabo Zandaramo Yandoromo Sheleve Karabo Shirababa Zakata Rabo Shirabo Karabo Yedeleve Karababa O Raba
Yeketerebo shikotoro. Oh, Rebabusha. Jesus
Riko rapaka repo shekete kosia ripapa shekato mariazata rapapa korezekete bosi yante kereko shata barose grata repo shakata
Shanda Raba Shirabo Yanda Rabo Shirababa Shirababa Yanda Raba Sheleve Karabo Yedeleve Karabo Shirababa Yakaba Zeleve Karabo
Oh,
bayante rika papa sokrete kashata
Yanda Rama Shiraba Kutara Yanda Raba
Katika
raposhe
Baba Baba
jina la
kerekose.
Baba Baba.
Yesu,
In Jesus' mighty name, receive blessing.
pokea baraka. Kila mmoja, kabla sijaendelea hatua inayofuata,
Everyone, before I move to another step,
shika dhabihu yako ukijimaliza mbele za Mungu.
hold your sacrificial offering, finishing yourself before God,
Weka mbele ya macho yako,
and put it before your eyes.
sema: wewe pesa,
Say, you money
huwezi kunitumikisha mimi,
cannot make me save you.
utanitumikia tu.
You will only save me.
Uko chini ya nyayo zangu,
You are way below my solids, and I'm above you.
niko juu yako, utaniandama na kunifuata
You'll follow me and persist me.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Pesa utanitumikia, pesa utanikimbilia.
Money, you'll save me. Money, you'll run to me.
Inua juu, pokea baraka.
Lift it up. Receive blessing.
Pesa zikakutumikia usiku na mchana,
Money will save you day and night.
maisha yako yakatumikiwe na mali.
May your life be saved by treasures and wealth.
Umebarikiwa, hautakuwa chini,
You are blessed, you will never be below.
utakuwa juu na nyota yako ikang'ae.
You'll be at the top. And may your star shine.
I bless you in Jesus name.
Akubariki kwa jina la Yesu.
Amen. Kimbia, kimbia, kimbia.
Amen.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayeendelea kufuatilia ibada hii, ikiwa ni ibada ya awamu ya kwanza ya kongamano kubwa kabisa la kuvunja kongwa la laana na kuweka baraka kwenye maisha yetu. Na mtumishi wa Mungu majira haya ameombea sadaka ya kujimaliza. Basi wewe unayetazama na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na Zoom Live, basi nambari unaziona hapo kwenye skrini yako mubashara kabisa. Lakini wewe ambaye unasikiliza kupitia redio zetu zote za Baraka nchini Tanzania, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka nitakwenda kukutajia moja kwa moja. Kwa kuanzia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni 0754 32 00 84. Hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini wewe unasema unatumia ule mtandao wa Yas kupitia Mixx by Yas, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0718 32 00 84, na kisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unasema unatumia ule mtandao wa Airtel kupitia Airtel Money, ziko nambari mbili kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na nambari ya kwanza ni 0686 59 30 60, na jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kwa nambari ya pili, we mtumiaji wa Airtel kupitia Airtel Money, nambari hiyo ni 0784 39 00 53, na kisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unasema unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0627 68 17 86, na kisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Lakini wewe ambaye ni mtumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa kwa ule mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 51977040, na kisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Lakini wewe ambaye ni mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 18899216, na kisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unatumia ule mtandao wa Halotel kupitia Halopesa kwa mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 23041086, na kisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hizo nambari ambazo nimekutajia tangu awali ni kwa wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania, endelea kutuma sadaka yako kupitia nambari hizo. Lakini wewe ambaye unasema unatokea nje ya mipaka ya Tanzania, uko nchini Kenya, uko nchini Msumbiji, uko nchini Burundi, uko nchini Uganda, uko nchini Zimbabwe, na unafuatilia moja kwa moja kabisa ibada hii kutoka katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam, basi nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako wewe ambaye uko nchini Kenya ni kupitia Safaricom, na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni alama ya kujumlisha 254 714 111 186, na hiyo ni kupitia Safaricom na jina kisha linatoka Boniface Mwamposa. Lakini nambari ya pili ambao uko nchini Kenya ni alama ya kujumlisha 254 746 777 555. Basi na jina hakikisha linatoka Boniface Mwamposa, hiyo ni kupitia Safaricom. Turejee moja kwa moja madhabahuni kupata maelekezo kwa mtumishi wa Mungu.
Who brought curse in the family.
Na wewe uliyekuja kwenye ibada umeivunja hiyo laana in Jesus name.
And to you who came to the service, you have broken that curse in the name of Jesus.
Kama mtu mmoja
If one person
anaweza akasababisha familia iingie kwenye laana,
can cause the family to enter into curse,
wewe mtu mmoja unayemwamini Yesu unaweza kusababisha baraka kwenye familia.
you one person who believe in Jesus, you can cause blessing in the family.
Haleluya.
Amen.
Naomba mtu anaitwa Neema Charles kwangu kutoka Mwanza aje mbele, na Helman Mwagalazi kutoka Geita aje mbele. Na Furaini David Ngailo kutoka Morogoro.
Haleluya! Wangapi wanaamini leo ni siku yao?
How many believe today is their day?
Nataka usikie shuhuda kabla sijaachilia maombi haya.
I want you to listen to testimony before I release these prayers.
Imani yako iliyokuwa chini sasa kwa shuhuda hizi iinuke.
Your faith, which was down, now by these testimonies may it rise.
Haya wanaoshuhudia hawa
The things that they testify, they are the might works that God have done to them.
ni matendo makuu ambayo Mungu amewatendea. Tusikie mara moja.
Let us hear it.
Karibu.
Arise.
Ongeza sauti.
Arise. Usiogope. Kwa majina naitwa Neema Charles kwangu, natokea Mwanza.
Natoka Mwanza.
Ndio.
Karibu.
Mtumishi Boniface Mwamposa, Mungu akupe maisha marefu yenye baraka. Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii ilivyookoa maisha yangu. Maisha yangu kipindi cha nyuma niliishi maisha ya shida, maisha ya mateso nikitumikia waganga. Siku za nyuma mimi nilikuwa nafanya
Tutakwenda na mtafsiri pia. Tafsiri hapo alafu ataendelea. Namshukuru Mungu. Umeanza mtumishi wa Mungu, Mungu akupe maisha marefu. Ni vizuri sana kila kitu kitafsiriwe. Kuna watu hawajui.
Amen. Amen. Our sister here, she's testifying the goodness of the Lord, but she began by thanking God for the man of God, Apostle Boniface Bulldozer Mwamposa, by saying, thank you, man of God, by giving me the opportunity to be healed. And also she said that she was the person who was a follower of witches and diviners.
Endelea.
Mtumishi, mimi siku za nyuma nilikuwa naishi maisha ya shida, nikatumikia waganga kwa ajili ya kuharibikiwa maisha. Nilikuwa na biashara, nikiwa nafanya biashara siongezeki kiuchumi, biashara inazidi kuporomoka. Nilikuwa na biashara naenda mpaka nje ya nchi Kampala, naleta bidhaa zangu Mwanza, ninauza, lakini sipate matokeo. Nikapata umbea wa watu wasio wazuri, wakanishawishi kwenda kwa mganga.
Aha.
Nilivyoenda kwa mganga, yule mganga akawa amenipigia hizo ramli, ananiambia we mama una mikosi, una mikosi, mara una bibi yako wa mizimu.
Bibi yako ana mizimu.
Lakini mimi sasa nyumbani tumekuwa hayo mambo hatuyafahamu wala hatuelewi.
Ndio.
Ndio ilikuwa mara ya mwanzo.
Aha.
Basi yule mganga akawa ananieleza vitu vyake, mara tunaenda njia panda usiku wa manane.
Na mganga? Mnaenda na mganga?
Ndio, ananitengenezea madawa huko njia panda. Siku zingine ananiambia nenda peke yako, napeleka usiku wa manane. Ninaogopa.
Tafsiri.
Amen. She's saying that she was struggling with business. Her business was not growing for quite some time. She was even traveling outside the country to go to Uganda, Kampala, to bring product in. And she was doing her business in Mwanza, but nothing was moving. And she decided to, somebody told her about witches, and she decided to go there, look for help, but nothing availed her.
Endelea.
Baada ya hapo nikawa namtumikia mganga, ananipa maelekezo, nafanya madawa yake, lakini sioni matokeo yoyote. Biashara yangu ndo inazidi kuporomoka. Dukani nilikuwa nauza kwa siku hata 400,000, 500,000, 600,000. Sio, ananiambia yani kila siku nakuota na kupiga picha.
Mganga?
Ndio, ananiambia piga picha kwenye ndoto. Siku ya tatu ananiambia naomba tulete nguo zako zote. Yaani poromoshe nguo zako kwenye kabati zote ulete.
Nguo zako zote. Aha.
Nikawa nimeporomosha kweli nguo zote nikampelekea.
Aha.
Nilivyompelekea akawa anachambua nguo moja baada ya nyingine. Mwisho wa siku akaniambia hizi nguo zote zina mikosi, yani hizi zote.
Zote.
Akaniachia nguo mbili tu na nilokuwa nimevaa na kitenge basi.
Zile akabaki nazo.
Akabaki nazo, akaniambia ninunue mafuta ya taa Ya shilingi 2,000 azichome moto.
Aha.
Kweli nikaona anaziteketeza nguo zangu, yani zinateketezwa naziona zote, mtumishi.
Zote. Aha.
Baada ya hapo sasa maisha yangu ndio yakazidi kuwa mabaya kuliko mwanzo.
Aha.
Nikarudisha ile frame ya duka, nikaondosha vitu, nikarudisha nyumbani.
Ukafunga biashara.
Nikafunga kabisa biashara, mtume. Nikaanza kuishi maisha ya shida nyumbani, mnaua nyoka, yani mnaishi maisha ya sukosuko, yani hauna amani. Yakaibuka magonjwa sasa, mtume. Siwezi hata kusimama, hata nilivyosimama hivi dakika 5 siwezi, mwili yote unaniuma. Nikienda hospitali nikipima sina ugonjwa wowote.
Aha.
Yakaibuka tena magonjwa ya kuwashwa mwili na uwashwa mwili najikuna yani mpaka natumia kisu kwenye ngozi.
Kujikuna.
Ngozi kila kukicha inazidi kuharibika, inakuwa kama gamba la samaki.
Aha.
Yaani nimeteseka na magonjwa na akili ikadumaa, siwezi kufanya chochote. Mwishoni nikasema sasa hapa nitakufa. Nikaenda nyumbani nikawaeleza, nikamweleza shangazi yangu. Shangazi yangu nilivyomweleza, akamfuata yule mganga akamwambia, kwa nini unamchomea binti yangu nguo?
Aha.
Yule mganga anamwambia, mwanao si ana mikosi, kwani imeisha? Basi shangazi yangu akamwambia, yaani akiharibikiwa tutakujua ni wewe. Sasa sijui walimalizana vipi. Sasa yule mganga mwisho wa siku nikakutana naye. Nilivyokutana naye alivyoniona tu akaogopa, akapita njia nyingine.
Aha.
Nimeendelea kuteseka mtume, nakosa mpaka pesa ya kula, nikaingia kwenye madeni, nimetumikia madeni, nakosa hata namna ya kuishi.
Aha.
Napata msaada kutoka kwa baba yangu, ananitumia pesa ya kula kusaidia watoto. Dada yangu yuko Tabora ananitumia pesa, akipata mshahara ndo ananitunza mie.
Aha.
Nikasema sasa haya maisha nitaishi mpaka lini? Ndugu yake na mganga huyo huyo anaishi hapa Dar es Salaam.
Ndugu yake.
Ndugu yake na huyo mganga aroni haribia maisha.
Aha.
Akaniambia njoo Kawe.
Ndugu wa mganga.
Ndugu yake ambaye ni dada yake.
Tupe tafsiri hapo.
Amen. She said that she struggled a lot and she was serving that witch, and she was following all the instruction of the witch, what the witch was telling her. She was told to go and bring all of her clothes to the witch because all her clothes were seemed to have curse. And he burnt all the clothes and he left her with only two pieces of cloth. And after that, she began to be sick and she was not even able to stand. And while she was still on that situation, the sister of a witch,
Na kujikuna hujamalizia.
she was also itching her whole body by scratching her whole body with the knife. But the sister of the witch doctor told her to come at Arise and Shine. And this is where the story starts.
Dada.
Basi ndugu yake na huyo mganga alivyonipigia simu ananiambia njoo Kawe utafunguliwa. Mi mwenyewe naabudu Kawe, nishaachana na mambo ya huyo mganga wetu, njoo.
Aha.
Nikamwambia sina pesa hata ya kunifikisha huko. Mtume, haikuchukua muda mrefu. Nikaambiwa Mtume Mwamposa anakuja Mwanza.
Aha.
Kutakuwa na kongamano lini? Silipo tayari lishaanza.
Aha.
Kaambia kweli nimepata habari zake. Nikaenda siku ya Ijumaa, nikaja pale Furahisha, ilikuwa 2021 mwezi wa 8.
Ukaja Furahisha.
Nikaja Furahisha mtume, nikachukua mafuta ya upako na maji.
Aha. Ndiyo.
Nikatumia siku hiyo, nililala usingizi ambao sitausahau jamani.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nilikuwa silali mtume, ninakesha macho kwa ajili ya ule ukurutu. Nimepaka mafuta ya upako siku moja, nikapata usingizi, nikalala, nikaanza kufunguliwa, ile ngozi ikawa inabadilika, hatimaye nikapona.
Aha.
Mwezi tukaingia 2022.
Ah.
Nikawa nafuatilia sasa Komboa Familia, nafuatilia maombi, nafuatilia Komboa Familia, siachi, nafuatilia.
Ndiyo. Ah.
Nikasikia tangazo la uzao Wa mama.
Mwanamke na uzao wake.
Mama na uzao wake, mwezi wa 5 2022. Mtume, nilikuja nikahudhuria kongamano, ukafundisha na mimi nikafurahi kweli, nikasikia kufunguliwa. Usiku huo huo nilivyorudi nilikofikia, nilikuwa sipati siku zangu mwaka mzima na miezi miwili.
Ulikuwa huoni?
Sioni kabisa.
Aha.
Nikafunguliwa siku hiyo hiyo usiku, nimelala nashtuka usiku wa manane. Nasikia unaniombea, unaniambia Kwenye ndoto.
kwenye ndoto.
Naamka usiku nakuta tayari nishaona siku zangu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo nikazidi kuongeza kiwango cha imani. Siku hiyo nimekuja hapo kwenye kongamano nikaona kuna bango limeandikwa, kuna watu walikuwa wanafunga ndoa. Nikamwambia Mungu, kama hao wanafunga ndoa kimoyo, sasa naongea na mimi nitapata mume.
Na mimi utapata, na wewe utapata?
Na mimi nitapata mume tena kutoka madhabahu hii.
Ukasema hivyo hivyo?
Kimoyo nikasema, nikamwambia Mungu, na kweli nikaandika maombi yangu 12, nikaacha hapo Kawe, nikaenda zangu Mwanza. Haikuchukua muda nikakutana na mwanaume ambaye simfahamu anifahamu. Ananiambia kunioa. Nikamwambia mimi siwezi, labda uende kwanza nyumbani kwa wazazi. Akasema mimi niko tayari. Kweli akaenda kwa wazazi wangu, akakubaliana na wazazi, tukaoana.
Tayari.
Mpaka sasa hivi ndo mume wangu, namshukuru Mungu.
Mmeshaoana?
Tuishaoana.
Hujakuja na picha ya harusi?
Picha hatujafunga ndoa, ndio tuko kwenye process, tunamshukuru Mungu.
Mlibebana tu.
Tulibebana kwa mila zetu za Kisukuma hivi.
Kwa Kisukuma?
Ndio.
Sasa mnatakiwa mje madhabahuni, si ndio? Ai. Watu wa Mungu, usiache kupata baraka ya wapi? Ya madhabahuni. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Nani amekufungua?
Yesu.
Ay, ay, ay,
Na kuthamini mtume, yani nikikosa tu mahubiri yako huwa sina amani, naona kama nimepungukiwa kitu.
Oh. Na mambo ya uchumi sasa imekuwaje?
Mambo ya uchumi na yenyewe ndio yakaendelea kufunguliwa mtume, sijawahi ona madhabahu hii inatenda jamani.
Aha.
Nikamshawishi mume wangu tufunge, tukaingia ule mwaka wa 2024 sasa. Yaani Mungu ndo amenionyesha Mungu yupo na anaweza wa Rising and Shine jamani. Nikafunga maombi siku 21 nikamaliza, nikamwambia Mungu mwaka wangu huu sasa nafungua biashara babu kubwa.
Ndiyo.
Na hapo ninaongea mtumishi, sina hata pesa yoyote.
Hata hela hamna.
Sina. Mwisho tukaenda hivyo nafanya vibiashara vyangu vidogo vidogo, hatimaye nikapata 700,000. Nikamwambia mume wangu twende Geita, kuna sehemu nimeelekezwa kuna biashara. Akaniambia mimi bwana siende, na ndio kwao na mume wangu huko huko Geita. Basi akaniambia mimi siende. Nikamwambia hizo habari umetoa wapi? Nikamwambia nimeelezwa na shemeji Dani, twende. Hatimaye akakubali tukaenda. Mtumishi, tukanunua eneo la biashara, tukaanza biashara ya mtaji kama wa 400,000, tunauza miti.
Miti.
Miti tu ya kujengea.
Hapo
hapo hapo Geita.
Hizo mbao hizo.
Geita.
Ile picha pale ya mbao.
Hapo sasa hiyo nimeshaongeza biashara.
Hiyo acha Toa hiyo sasa hiyo. Yaani wewe mwenye TV unakimbilia mbele kabla mtu hajafika. Hiyo ni miti ni mbao. Aha.
Nilianza hiyo miti sikuipiga picha. Ndani ya mwezi mmoja nina mtaji wa milioni.
Ndani ya mwezi mmoja.
Yaani wiki tatu tuseme mtume. Ndani ya miezi mitatu tayari nishafungua duka la vifaa vya ujenzi, ninapima misumari.
Huko huko.
Huko huko ninauza mbao, yani nina duka ambalo sikutegemea mtume.
Mpaka hizo mbao.
Mpaka hizo mbao ni zangu.
Pigia Yesu makofi.
Hizo simenti ni zangu.
Mpaka simenti hizo.
Hizo hata hayo Ndiyo mtume.
mabati. Kutokea 400,000.
Kutoka kwenye 400,000 mtumishi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Mwaka jana nilikuja kutoa ushuhuda nikiwa madhabahu ya kule chini.
Ndiyo.
Nikiwa nimefikisha mtaji wa milioni 15.
Oh, ulikuja.
Nilipoondoka sasa nikaenda kufunguliwa zaidi.
Ndiyo.
Ilivyofika tu mwezi wa 7 nikanunua kiwanja.
Ukanunua na kiwanja.
Mwezi wa 9 nikanunua aisi ya biashara.
Gari.
Na gari na ufunguo huu hapa.
Ah, pigia Yesu makofi. Anaongezeka, anapungua. Na wewe ukitoka hapa leo ukaongezeka na kuzidishwa. Aha.
Tukaendelea na maombi, tumeingia mwaka 2026 huu. Ulivyotangaza upako wa raha.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, mi raha yangu nijenge.
Ndio.
Kweli mtumishi, nimejenga nyumba yangu mpaka ilivyofikia hapo ndani ya wiki 3.
Ni wiki 3.
No, wiki 3 tu.
Hiyo nyumba?
Ndio.
Ay, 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 ay. Na wewe pokea. Hapo ni wiki 3.
Yaani ni wiki 3 mtume. Mpaka nikaifikisha hapo ilipo, na uwezo wa kuwezeka ninayo, ila nimeona nije nichume baraka tena
kabla hujamaliza. Njoo uchume baraka leo hapa. Sogea hapa. Haleluya. Mume wako umemwacha? Ah, kwa nini? Ukija tena kushuhudia mara nyingine, maana na kuachilia upako utaenda kuongezeka mara 7.
Amina.
Ukija uje naye.
Ndio, nashukuru.
Sawa.
Sawa mtume.
Mnafurahia maisha vizuri.
Yaani nafurahia maisha. Yaani yeye mwenyewe ananiambia mwambie mtume atubariki tupate watoto mapacha watatu.
Watatu?
Kabisa, wa kike wote.
Uko tayari kubeba?
Niko tayari.
Wote wa kike?
Wote, mimi na watoto wa kiume wawili.
Ah. Weka mikono hivi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwana huyu. Umempa baraka. Umemtukuza Mungu, basi imani yako imekuokoa, imekuponya na kuongeza mara 7 zaidi. In Jesus mighty name. Pokea neema. Amen. Tuendelee. Funguo ya gari likazae magari mengine. Kampuni yako usafirishaji na usafiri ikapata kuwa ya baraka sana. Ah, mtafsiri sijui kama kiufupi tu. Mungu amemponya nini na nini?
Amen. God have healed our sister from the rash, and also she was not able to walk. And she received the healing, and also she was able to come to one of the crusade while the man of God was at Furahisha 2021. And after that, she decided to come here on the crusade of a woman and her offspring. And while she was here, she wrote her 12 prayers, and one of the prayers was for her to get married. And lo and behold, when she went back to Mwanza, she met a man, and right now they're living together. But also, they started a business of 400,000, and right now they have millions of money. They were able to open hardware shop, and also they have public transport. They are doing the business of public transport, and now they are doing well in their business and the economy. Glory be to God.
Amen, amen. Pigia Yesu makofi. Tuendelee.
Arise, usiogope. Kwa majina anaitwa Flaini David Ngailo, natokea Morogoro mjini. Mimi nimeijua madhabahu hii mwaka jana mwezi wa pili mwishoni.
Aha.
Kuijua madhabahu hii nilikuwa ni mtu wa kujifungia tu ndani. Wakati huo najifungia ndani kwa sababu mume wangu alikuwa ameondoka akaniacha. Hivyo nikawa ni mtu wa kulia muda wote ndani.
Aha.
Ama niangalie tu chaneli zinifariji. Nilikuwa ni mtu ambaye silali hata usingizi, natumia dawa ili niweze kulala.
Aha.
Basi nani ilipofika siku kifurushi kikao kimeisha. Kilipoisha kifurushi nikawa natafuta chaneli tu ambayo ya bure yani. Basi nani nikaipata hii chaneli ya Rise and Shine.
Aha.
Sasa nikakuta kuna mama mmoja anashuhudia, yupo kwenye kipengele, mimi mume wangu aliondoka akaniacha. Sasa nikasema hawa si ndo wale wale hawa, ni ya nini?
Ukasema sisi ndio wale wale.
Ndi Yaani najikataa baadaye najikubali. Lakini akanishawishi kupitia ule ushuhuda kwa sababu uliendana na tatizo langu. Ikabidi nitulie sasa, nikaweka na remote chini.
Aha.
Nikamsikiliza baba, ilikuwa ni ibada ya marudio. Nikaisikiliza ile ibada mpaka nilipomaliza. Pale pale niliona najawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kweli nilikuwa peke yangu. Niliomba mpaka majirani wakaja wakasema huyu mtoto analia na nini?
Aha.
Lakini walivyosogea wakaona ni maombi, wakaniacha wakaondoka.
Aha.
Basi pale pale nikavaa ujasiri nikasema na mimi lazima niende. Ukawa unatangaza, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ukawa unasema hiyo ibada ilikuwa ya marudio ya Jumapili, yani unatangaza Jumapili inayofuata ni Jumapili ya keki.
Ndio.
Nikasema lazima niende huko, mbona watu wanapona?
Aha.
Nikanyanyua kiwango cha imani. Siku hiyo niliondoka, sikumwambia mtu yoyote. Sasa kulingana na nilivyochanganyikiwa, hata mlango sikufunga. Nikaondoka madhabahu ya kule chini nikawa nimefikia.
Aha.
Sijawahi kufika, lakini nilifika kwa kuulizia mpaka nikafika hapa Kawe.
Aha.
Basi nilipofika hapa sijui utaratibu wowote, kuna mama mmoja alinipokea akaniambia waone wahudumu wa mali hapa. Kweli walinipa maelekezo. Mimi nilivyokuja sikuja kwa sababu ya mume wangu, bali mimi nilikuwa nimekuja hapa na lengo moja tu la biashara. Lakini nilipofika hapa mambo yote yakafunguka.
Tupe tafsiri kidogo.
Amen. Faibe from Ngairo, she's here to glorify God to what God have done to her. She said that her knowing Arise and Shine altar, it was during her times of depression, stress, and insomnia because her husband left her and she did not know what to do then because she was closing herself behind doors and she was not going out. She was just staying inside. And one day the decoder, she was searching for different channels and she wanted to watch one channel which was not of payment, and she met the Arise and Shine TV. And during that time, it was the woman who was testifying about the return of her husband. And so she decided to connect, and she was listening to the prayers, and also she heard the man of God was announcing about one service, so she decided to come straight here. And her cause of coming, it was not because of her husband. She was coming because of herself. She wanted to be healed. She wanted a new start.
Endelea.
Basi nilipofika hapa nikaelekezwa karatasi ya maombi, nikaandika maombi 12. Ombi langu la kwanza nikaomba kufunguliwa kwa biashara yangu ipate wateja. Nimeandika yale maombi, nikaandika na maombi ya familia yangu. Kweli Mungu ametenda mambo makubwa sana kwenye maisha yangu na kwenye familia yangu. Basi nilivyomaliza ibada hiyo siku, niliunganisha ibada zote ya asubuhi na jioni.
Aha. Aha.
Nilivyomaliza ile ibada ya jioni, nikapanda gari nikaondoka. Nikaingia Morogoro saa 6 usiku.
Aha.
Nilivyoshuka, kwanza nilivyomaliza hapa ibada ile ya jioni, nilikutana na, kwa sababu sikutaka kutumia simu, yani sikuiangalia, nilivyoweka kwenye pochi ilikuwa humo tu.
Aha.
Lakini nikakuta miskolu 9 za mume wangu amenitafuta.
Anakutafuta.
Amen.
Na alikuwa amekuacha kwa muda gani?
Alikuwa ameniacha ndani ya mwaka mmoja, akawa ameenda ameoa binti ambaye alikuwa ni mfanyakazi wetu.
Akabeba mfanyakazi.
Ndio.
Akakuacha.
Akaniacha.
Alikuwa akupigii simu.
Yaani nilikuwa ukimpigia simu anakata, aidha asipokee.
Ulipokanyaga tu hapa.
Lakini nilivyokuwa hapa alipiga miskolu 9, ni kitu ambacho nilishangaa nilivyoona. Mpaka nikamuuliza, leo umekosea namba?
Amen. Ay, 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 ay. Hebu tafsiri hapo kidogo.
Amen. While she was here, she wrote her 12 prayers, and lo and behold, God answered her. But she says that while she was here, she did not watch her phone. She left her phone on her back. And during the time of the service, because she went for both services, the morning service and the evening service, while she was going back home to Morogoro, she was looking at her phone. She found her husband called her for nine
Nine Missed call.
missed calls. There were 9 missed calls, and it made her wonder because her husband left her for a year and he was not picking her Calls, neither answering her text, and he did not want to do anything with her. And she asked him, "Did you forget anything or did you mistaken the number?"
The number, hiyo ndio jambo sahihi. Endelea.
Basi nikawa nimemtumia hivyo meseji, akasema oh, mimi nilitaka nikwambie tu mambo ya biashara, sina kitu kingine cha kukwambia.
Aha.
Nikamwambia kama ulikuwa na shida ya biashara, ofisi unaijua ilipo, ungeenda. Sikumpigia, nimemaliza ibada, nimeondoka. Saa 5 za saa 6 hiyo nashuka. Nilivyoshuka tu kwenye gari nakuta simu inaita yeye. Nikasema wewe kuna nini leo? Kwa nini utulii na familia yako? Una kazi ya kunisumbua mimi? Akasema unaleta kiburi, hutaniona na utajuta kunipoteza. Nikamwambia hivi, wewe ndo utaanza kuto kuniona mimi. Maanake hiyo siku nikawa baada ya ibada nimeona miskolu nyingi za majirani, wakasema mume wako amekuja sana Nyumbani.
Nyumbani.
Kaja asubuhi, mchana, jioni.
Anakutafuta.
Ananitafuta. Basi na kazini akawa anaenda ofisini, ameenda kama tripu ngapi?
Kwa siku moja.
Kwa siku moja, yani anapitia ofisini, akiona sipo anajua niko nyumbani, maana nilikuwa ni mtu wa kukaa nyumbani.
Anarudi nyumbani.
Anaenda nyumbani anaona sipo. Kwa hiyo hizo miss call ni alikuwa anapiga kwa sababu anaona sipo na haelewi mimi niko wapi.
Aha.
Basi nikamwambia leo si umeoteseka sana kunitafuta, basi mimi ndo nimeanza kuto kuonekana. Akaniambia haya basi tutaona. Hiyo siku ya pili akaja asubuhi sana saa 12.
Akawahi. Aha.
Akaja nyumbani. Alivyokuja akasema jana ulikuwa wapi? Nikamwambia mbona tunaulizana maswali ya kwamba mimi nilikuwa wapi?
Aha.
Mimi si mume wako, ninataka kujua ulikuwa wapi. Nilishangaa sana.
Anakuita yeye ndio mume wako.
Anaambia mimi ndo mume wako, nataka kujua ulikuwa wapi. Nilishangaa sana, sikuamini.
Aha.
Kwa sababu ni mtu ambaye yani nilikuwa naitafuta furaha. Yani natamani tu message ile nikiita aitike, yani nasikia amani sana.
Mume wako.
Ndio, kwa sababu ni watu niliwapenda sana. Waliniumiza sana na huyo rafiki yangu. Rafiki yangu nilimpenda, mume wangu nilimpenda sana.
Rafiki yako yupi?
Huyo ambaye ndo alimchukua kwa aliokuwa ndo mfanyakazi. Yani Yeah.
Mfanyakazi wenu.
Kwa hiyo ni watu ambao waliniumiza sana. Baba, mimi nimekuja kwenye ile madhabahu siwezi yani hata kukaa. Yani jinsi gani nilivyokonda.
Aha.
Yani hata mamangu mzazi aliponiona akaniambia, mwanangu kama umeathirika sema ukatumie dawa, analia.
Akafikiri umeathirika.
Akajua nimeathirika. Kumbe nikamwambia hapana, ni vile tu mume wangu alivyonitenda. Akaniambia ndo unalia kwa mume wako, unampenda mtu kiasi hicho, kwa nini unafanya hivyo? Ona ulivyo, hivi unajiona ulivyo. Hata siku moja mdogo wangu, maana nilikuwa kazini, yupo mdogo wangu, akaniambia dada, nenda nyumbani, unatisha sana. Yaani nilikuwa natisha hata watu yani.
Kukata habari akaja asubuhi mume wako.
Be?
Kukata hiyo habari akaja asubuhi mume wako.
Basi asubuhi hiyo alivyonijibu hivyo, alivyoniuliza hivyo, mimi nikabaki kutahamaki tu.
Nani? Mume wako?
Aliponiambia kwamba Mimi ni mume wako, nataka kujua ulikuwa wapi.
asubuhi. Ukabaki unashangaa.
Sikumwambia. Lakini pale akawa naona vifaa vya kiroho viko pale. Na yeye waga anakufuatilia lakini hayuko serious sana.
Akaona.
Akaona vile vifaa vya kiroho, akawa tu amenyamaza. Sio mtu mwongeaji sana. Akawa amenyamaza, sikumjibu. Mimi nikaendelea tu na mambo yangu pale, nikaondoka kwa sababu nilikuwa ni asubuhi sana, akawa kama amekuja kuniamsha. Nikaondoka, nikamwambia nipeleke kazini. Akasema leo unaenda kazini? Nikamwambia eh. Nikaenda kazini.
Akakupeleka?
Akanipeleka.
Yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe. Alivyonipeleka kazini, akaona nachukua vile vifaa vya kiroho, maji na mafuta, nikachanganya, nikamwaga kwenye ofisi yangu, na udongo wa upako nilikuwa nimetoka nao nikamwaga. Mimi wakati huo akili yangu inawaza tu ofisi, yani haiwazi mambo mengine. Lakini Mungu ndo akawa amefungua hayo yote.
Nini kikatokea?
Kilichotokea, nilivyomwaga yale maji ya upako, mnamo saa 6 za mchana, nimekaa tu pale ofisini nje, nikakuta tu jongoo mlangoni. Mdogo wangu akaniambia, dada, hebu angalia hapo chini. Naangalia nakuta jongoo. Nikasema hii Katokea wapi? Umemwona alikotokea? Akasema mimi ndo namuona hapo. Kwa wote tukawa tunamuona pale. Nikachukua maji ya upako. Nilivyochukua maji ya upako yamechanganywa na mafuta ya upako, nikamwagia, akatembea kama unavyomuona hapo, katembea kafika hiyo mahali, akageuza akawa anarudi kwenye upako huko hapo. Lakini hakufika, alifia hapo hapo alipo.
Akafa.
Akafa.
Baada ya hapo,
Alivyokufa baada ya hapo wakaingia wateja ndani ya dakika 5. Yaani alivyokufa tu ndani ya dakika 5 wakaingia wateja. Wateja hao walivyoingia pale, sina mzigo wa maana hapo ofisini kusema yani kwamba mtu anaweza akaweka hela zake akaondoka, hapana. Lakini walivyoingia pale nikafanya nao hesabu, maana hiyo ofisi yangu ilikuwa wateja wanakuja, yani ilikuwa kama ni watu wale wapelelezi. Mteja akija anauliza anaenda, yani kwako anaenda kuongea, yani anaenda kununulia huko, yani kwako anapita tu.
Wakaja.
Sasa walivyokuja hao hawakuondoka. Nilifanya nao hesabu wakalipa milioni 6.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kwa mara ya kwanza, ikiwa ni kwa wiki nilikuwa nauza 80,000.
Kwa wiki nzima.
Kwa wiki nilikuwa nauza 80,000. Na faida yake kwenye 80,000 unakuta 2,500. Hapo mfanyakazi hajala na wewe ukienda kazini hujala. Kwa hiyo nikawa nafanya kitu ambacho hamna. Kwa kweli alivyolipa ile milioni 6 mteja, nikawa sina mzigo pale. Nikamwambia hivi, naomba kesho nikuletee.
Mzigo hauna yani?
Mzigo Na amelipa, yani kaniambia, akasema mimi si nimelipa, ofisi si ndio hii.
na amelipa.
Kama utakuja mimi nitakuja. Nikasema kuwa na amani na kuletea kwa usafiri wangu.
Aha.
Kweli nikafanya vile, wakaniamini, nikasupply mzigo nikawapelekea.
Aha.
Kuanzia hapo baba, mauzo yalianza kuongezeka.
Mauzo
yalianza kuongezeka. Nilivyomaliza hiyo hapo, ikawa mauzo kwa wiki si chini ya milioni 5, sio sio 80,000 tena, milioni 5.
kwa wiki,
Na ile faida ya 2,500 kwa wiki ni 500,000 mpaka 600,000 Kwa wiki.
kwa wiki. Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo nikainua kiwango cha imani. Nikarudi tena, ilikuwa ni wafanyakazi kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara.
na wafanyabiashara,
Nilivyorudi nikasema naomba maongezeko, maongezeko. Kweli mtume, nimeongezeka mpaka nikaongeza ofisi nyingine.
Aha. Ukaongeza nyingine?
Ndio, nimeongeza ofisi ya pili, ndio hiyo hapo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo nilipokuja kwenye hilo kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara, wakati huo nilikuwa sijijui kama mimi nina mimba.
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui. Lakini nilivyokuja kwenye hilo kongamano nikawa najijua kwamba mimi nina mimba. Sasa nikasema, kumbe mume wangu kuna kauli moja yule mwanamke alikuwa ananiambia, amesema wewe hujampa mtoto wa kiume. Kwa hiyo mume wangu ameenda kutafuta furaha ya mtoto wa kiume. Nikasema Mungu, hii mimba ninataka ikampe furaha mume wangu. Nataka mtoto wa kiume. Ndio huyu hapa nilimpata.
Pigia Yesu makofi. Ulipata tayari?
Ndio.
Sasa swali. Yaani mlipokutana na mume wako haikuchukua muda? Ha?
Haikuchukua muda kwa sababu alirudi akaanza yani kwanza akaanza kunifuata. Yani hiyo asubuhi saa 12 Yeye ndo ananiamsha kwenda kazini.
Anakufuata.
Yani anapiga honi, amka muda wa kazi. Ninaamka naenda kazini.
Aha.
Haikuchukua muda nikawa na mimba.
Kwa alirudi nyumbani au alikuwa akija asubuhi ndio? Sasa nyinyi
mimba
nyinyi watu nauliza maswali mazuri tu. Aliamua kurudi nyumbani moja kwa moja.
Yaani baba, mimba ni kwa sababu mimi furaha yangu ilikuwa ni yeye. Yaani nikimuona apata amani, yaani makosa yote hata sioni.
Ukimuona tu. Aha.
Nikimuona tu nikawa yani hata makosa yake siyaoni, yani sioni kama amenikosea. Yani furaha yangu ni yeye. Kwa hiyo mimba nilipata bado yeye akiwa kule. Lakini nilivyojifungua tu Nilivyojifungua akawa anakuja sasa hata ile kama zamu.
Kama zamu.
Kama zamu. Lakini baadaye mimi nikaandika maombi nikasema, Mungu, kama huyu ni mume wangu, ninaomba arudi moja kwa moja. Kama mimi si mume wangu na yule ndo mke wake sahihi, basi waishi kwa amani. Kweli baba, haikufika muda, mwezi wa 8 mwaka jana, yule mwanamke akawa ameondoka na kila kitu.
Akahama.
Akakimbia. Yaani mume wangu siku amelala kwangu, yeye huko akahamisha kila kitu akaondoka. Mpaka leo mume wangu amerudi.
Mko naye? Ndio huyo hapo.
Ndio.
Mko pale wawili tu. Yuko wapi sasa hivi?
Mume wangu sasa hivi najua yupo kwenye mihangaiko, kama amewahi kurudi basi ananifuatilia, ila familia yangu najua inaniona sasa hivi.
Mwambie mume wako nakupenda.
Mume wangu nakupenda sana.
Amen. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Naomba twende kwa haraka kwa sababu ya muda. Twende na haraka na huyu. Twende kwa haraka.
Arise. Usiogope.
Amini tu.
Mimi kwa majina naitwa Helman Mwagalazi, natokea mkoa wa Geita. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumponya mke wangu.
Mke wako?
Mke wangu, kwanza mimi nilikuwa siamini madhabahu.
Ulikuwa
Nilikuwa na kazi ya kufuatilia waganga wa kienyeji.
Ndio.
Nikiwa kama fundi nikitafuta tenda mpaka niende kwa waganga, lakini nilikuwa sifanikiwi, ila nilikuwa sijijui.
Ndio.
Baadaye mke wangu akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito tukaendelea kwenda kliniki mpaka miezi 7. Lakini kufikia miezi 7 ile mke wangu mimba ikawa imepotea.
Miezi 7 mimba ikapotea.
Yani akawa yani wa kawaida kabisa, ukimwangalia hata kukimbia anakimbia. Baada ya wiki moja tu akawa ameanza kuugua, mara mgongo, tumbo. Mimi sasa nikambeba kumpeleka kwa waganga.
Ndio.
Wakaenda kumtengenezea madawa, tukarudi. Hali ikazidi kuwa mbaya, ikabidi niende hospitali. Kufika hospitalini akapimwa, ikaonekana hana mimba. Wakapiga ultrasound, wakaona kama kuna ujiuji
ndani ya tumbo.
Wakasema basi inatakiwa afanyiwe, asafishwe. Basi nikamrudisha kwa madaktari, akaendelea kufanyiwa usafishaji, akakwanguliwa kabisa. Sasa maliza dozi zile siku 5 za siku 5, ugonjwa ukazidi. Sasa akawa hajitambui Yaani hata yeye akasema sasa mume wangu sasa hivi sidhani kama nitapona.
kabisa.
Ikabidi nimuite yule mganga tena aliyenipa zile dawa, maana nikasema sasa nimetoka kwa hospitalini, hawa ndo wamemfanyia operation tena bado wamezidi tena. Sasa bora nirudi huku labda atakuja amsaidie. Nikarudi kwa mganga, mganga naye akampakapaka madawa akaniambia, wewe usikae hapa, rudi nyumbani. Nikawa nimekosa sasa mwelekeo. Baadaye nikampigia mama mkwe akaja. Kumbe mama mkwe alikuwa anafuatilia Madhabahu hii.
Arise.
Akaja na kachupa kadogo kama mafuta na maji kidogo. Alipofika akaniambia, baba, hali ya mke wako hii sio nzuri. Naomba uwe na imani. Kama unaamini nikupe haka kachupa kama mafuta ya Mwamposa ili utumie. Nikamwambia mama, yani kwa hali alionayo mke wangu naomba unipe. Akanipa, nikaanza kumnywesha, baadaye nikamwogesha usiku huo. Baada ya kufika saa 8 usiku akaniambia utaamka saa 8, na kweli nikaamka, nikaanza kuomba. Hata kuomba sasa nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui?
Sasa nikawa narudia neno lile lile tu.
Ulikuwa unaomba neno gani?
Naomba Yesu nisaidie, Yesu nisaidie basi.
Basi. Mlikuwa mnafuatilia redio au?
Sina hata redio, hata TV sina, nilikuwa na simu tu.
Mama mkwe alisema tumwamke saa 8.
Mama mkwe yeye aliniambia kwamba nitaamka saa 8, na kweli mimi sikulala, maana mgonjwa alikuwa halali, alikuwa amekesha anaumwa. Saa baada ya kumaliza kuomba pale nilipomnywesha kifuniko kimoja cha mafuta
ya upako,
akalala. Saa 11:30 akaamka.
Alipoamka tu tena nikamnywesha tena, nikampaka. Nikaanza tena kuomba hivyo hivyo. Baadaye akaanza tu kulia yeye mwenyewe, anajitupa tu.
Mke wako?
Baadaye nikasema sasa hapa mimi nafanyaje? Mamkwe naye haji. Yaani sasa kuomba ndo hivyo hivyo, naomba tu Yesu nisaidie.
Mama mkwe yuko wapi?
Yuko hapo hapo kwangu kwenye chumba chake kingine.
Hatoki.
Hatoki, haji humu ndani. Sasa nikawa nakazana tu mimi hivyo kuomba. Baadaye sasa mke wangu akaniambia nataka niende nikajisaidie. Kamwambia usiende. Nikamsogezea ndoo hapo ndogo ile ya lita 10, akachuchumaa.
Saa ngapi hiyo?
Saa 12 kasoro. Akaanza kupushi. Akapushi, baadaye kakatoka kitu kama mdudu.
Akatoka?
Akatoa mdudu kama Nipo pale pale nimemshikilia.
ukiwa unaona.
Akatoa mdudu kama nungunungu, ila hana yale mamiba. Yaani ni nungunungu jinsi alivyo.
Lakini hana miba.
Hana miba ile. Alipotoka tu, yani alipodondoka tu yule mdudu, ye mwenyewe akapata fahamu akasema, Mungu nimenisaidia, nimepona. Akanyanyuka pale kwenye ndoo mwenyewe, sikumshikilia tena.
Pigia Yesu makofi. Aha. Picha amkupiga picha?
Ile picha bahati mbaya ilikuwa kwenye simu nyingine, iliharibika ile simu. Sasa sikubahatisha kuichukua.
Amen.
Ehe. Sasa baada ya hapo sasa tukaona sasa Mungu kweli amefanya. Na mimi sasa kuanzia hapo nikaanza kuamini. Asubuhi mimi na mama mkwe tukakusanya madawa, nilikuwa na manguo ya kiganga, vitu mengi tu.
Walikupa?
Nilikuwa nimeshapewa mengi tu. Nikayakusanya yote, machupa yote ya madawa tukayachoma pamoja na lile lidudu lile.
Aha.
Tukayachoma moto, tukamwagia mafuta yale ya upako, tukachoma moto. Tukakaa muda mfupi, baadaye ukatangaza kwamba kuna kongamano la mwezi wa 7, tarehe 5 mwezi wa 7.
Aha.
Mwaka jana, ilikuwa mwaka jana kama mwaka jana.
Wewe tuambie tu.
Nilikuja hapa mimi mwenyewe nikafunga safari nikaja.
Aha.
Kule chini. Nikaomba, nikaotoka pale mke wangu akawa amepata ujauzito tena nilivyorudi.
Akabeba mimba.
Lakini tuliambiwa sasa hivi hatazaa tena kwa sababu mayai yalikuwa ameshaharibika. Tumeyakwangua yote, hatazaa tena.
Madaktari walisema hatazaa tena. Madaktari walisema.
Madaktari walisema baada ya kumfanyia ile.
Lakini baada ya upako akabeba mimba.
Baada ya upako tukashangaa na sisi, na hii mimba tena. Tukasema basi tuilee hivyo hivyo kwa nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu yawezekana tayari ameanza kututendea. Baada ya muda mimba hii ikafika vizuri na akajifungua mtoto Tayari sasa hivi mtoto alikuwa na wiki 2.
tayari. Ndio huyo.
Ndio huyo hapo mke wangu hapo yuko kwangu hapo, na tayari nimejenga na kujenga. Nilikuwa sijajenga.
Ulikuwa hujajenga hata nyumba. Mpigieni Yesu makofi mazuri. Hiyo ni nyumba nayo.
Hiyo nyumba ni ya kwangu, ndo nimejenga sasa hivi tena baada ya kutoka Mwanza ulipokuja 88. Nikambeba mtoto huyo alikuwa na wiki 2.
Ukamleta?
Nikamleta huko ukambariki pale 88. Nikarudi ndo nikafika tu tena nikaanza na kujenga tena hiyo nyumba.
Aha.
Tenda nilikuwa sipati za kazi, mimi ni fundi ujenzi.
Ukaanza kupata.
Nikaanza kazi sasa zikawa zimenizidi. Yaani sasa hivi mpaka sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kazi, nimeitwa kuja kujenga hapa Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa.
Na mdudu bado moja.
Malizia haraka.
Baada ya upako kukamilika, mdudu akatokea siku moja saa 9 mchana, tumekaa nyumbani pale, hatukujua kwamba ametokea wapi. Akaja mdudu anatembea tembea, yani kama vile amepigwa mgongo, yani anajivuta miguu ya nyuma. Akatokea yule mdudu. Sasa tukaanza kushangaa, tulikuwa hatuna hata silaha. Tukasema lakini hapa ngoja tufuate mafuta. Tukaleta mafuta tukamwagia na maji ya upako, akawa amekufa hapo hapo.
Mdudu huyo.
Huyo mdudu yuko kama panya lakini sio panya.
Amen.
Sijui ni mdudu gani huyu.
Amen. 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 Pigeni Yesu makofi mazuri. Unayo furaha?
Nimefurahi sana, nimekuja Mungu, yani Mungu nakuja kumshukuru mno.
Mke wako yuko wapi sasa?
Mke wangu nimemwacha nyumbani.
Anakuangalia sasa.
Yuko ananiangalia sasa hivi.
Kipindi hicho mlikuwa hamna TV, sasa hivi mna TV.
Nilipata baada ya kuanza kufunguliwa tu tayari nikanunua na TV. Sasa hivi nina TV hapo, yani watoto wote sasa hivi ndio kazi iliyopo pale.
Kuangalia Rise and Shine.
Lakini kuna shuhuda nyingine, mtoto wangu alikuwepo, alizaliwa akiwa mdhaifu dhaifu kidogo.
Ndio.
Baadaye akaanza shule hivyo hivyo, walikuwa wawili, mmoja alifariki.
Nini kimetokea?
Baadaye mtoto yule akawa amefanya mtihani wa darasa la 7 mwaka jana, akafeli. Hasa alipofeli tukaambizana sasa mtoto amefeli tunamfanyaje? Tutampeleka wapi bado mdogo? Tukasema kwamba tufunge maombi, tukafunga maombi ya siku 7.
Aha.
Baada ya siku 7 mimi nilipigiwa simu, sipo nyumbani. Nikaambiwa mtoto wako amechaguliwa. Alikuwa na ufaulu wa D, lakini alichaguliwa tu. Tena sasa kwa kusomeshwa na shirika, nikaambiwa ile shule inalipisha 1,200,000.
Aha.
Mimi nitakuwa nalipa 600,000 tu kwa mwaka. Huyo mtoto mpaka leo yuko form 1, yuko Geita.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Ah, nini kimetokea?
Huu ni muujiza mtume.
Ndio.
Baada ya upako wa kuvunja kongwa za laana mtume, kambi za adui za waka moto.
Aha. Pigia Yesu makofi. Aha.
Mtume, uliposema watu wapake mafuta na kuvunja nira za laana kwenye mabega. Dada hapa alipokuwa anavunja nira hizo mtume, kwenye ukoo wake moto ulianza kuwaka mtume.
Moto.
Ndiyo mtume.
Aha.
Na simu zikaanza kumiminika, anaulizwa umeenda wapi unatuharibia?
Hawatakuweza tena. Nani anamuuliza?
Anasema anaulizwa na mmoja wa ndugu yake mtume, amempigia simu mara mbili akawa hapokei.
Umeenda wapi unatuharibia?
Ndiyo mtume, na akamdanganya kwamba nipo nyumbani, akamwambia hapana, ulipo si pa kawaida.
Sema sio pa kawaida. Sema tena. Kila mmoja umefika mahali ambapo sio pa kawaida. Mambo yasiyo ya kawaida yanatokea nyumbani kwenu. Aha.
Na sasa hivi simu zinaendelea kuita mtume.
Mpaka sasa hizi.
Ndiyo mtume, wanasema unatuharibia, ondoka ulipo.
Aondoke hapa.
Ndiyo mtume.
Oh. Nimewaambia hivi, kuna watu umekuja hapa umeasi, kongwa zimeharibiwa. Binti, wewe umewajibu nini?
Nikakata simu nikamwambia nitakupigia baadaye.
Anasema ondoka hapo.
Akaniambia unatuharibia huko uliko. Nikamwambia nipo nyumbani. Haupo nyumbani, wewe ni muongo. Akasema niambie ulipo. Nikamwambia nitakupigia. Nikamkatia simu.
Akaendelea kupiga.
Ndio.
Njoo hapa. Kila uliye hapa, mambo yasiyo ya kawaida yanatokea kwenye maisha yako. Haleluya. Naomba mafuta. Sasa wala usiogope. Vitu vya giza vimeharibika na madhabahu za giza zimeharibika. Familia yenu imefunguliwa. Kupitia wewe familia yako inafunguliwa. Jesus. Jesus. Umefungwa, umeharibiwa sasa. Out. Na kazi za giza zote juu yako zimeharibiwa. Kuna watu Unatembea lakini kuna majeshi yanakufuata ya familia. Leo yameanguka kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wamefunguliwa. Mke wake anatoa kitu kinaitwa nini? Mnafahamu nungunungu? Eh? Lakini alikuwa hana miba. Vile vile alivyo. Na mdomo. Weka mkono hivi. Atukuzwe Mungu aliyeiponya familia yako na mkeo na kuwapa uzao na kufungua kiuchumi ukazidishwe mara saba. In Jesus name. Atukuzwe Mungu aliyekuponya wewe na kukurudishia ndoa yako na uchumi wenu na kuongeza mara saba kiuchumi in Jesus name. Amen. Ulikuwa unaona raha tu akija kukutembelea? Eh? Unasahau makosa yote. Eti nenda ukafurahia ndoa yako. Nyinyi wanawake nyinyi. Haleluya. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, malango. Funguo za mbinguni, funguo za ufalme, oh, funguo za mbinguni. Lolote lile tutakalofungua hapa duniani na mbinguni. Bwana ametupa funguo za mbinguni, funguo za mbinguni, oh, funguo za mbinguni. Na lolote lile tutakalofungua hapa duniani na mbinguni. Kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, Emmanuel. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, Emmanuel. Malango yangu funguka, funguka, funguka kwa jina la Bwana. Yeah, malango yangu
Funguka, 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 funguka kwa jina la Bwana.
Amen. Pale pale ulipo,
Right where you are,
ukiwa umekaa au umesimama, kabla sijaendelea na hatua ya nyingine, unasema natoa mbegu ya Injili, natoa 50,000, natoa 30,000, natoa 20,000.
while standing or sitting, before I go to another step, you say, I'm giving the seed of the gospel. I give 50,000. I give 30,000. I give 20,000.
Inua juu, njoo hapa.
Please lift it up and come.
50,000, 30,000, 20,000.
50,000, 30,000, 20,000.
Unasema natoa 50,000, 30,000, 20,000. Njoo mbele.
Giving 20,000, 30,000.
Unasema napeleka Injili.
You say, I'm sending the gospel.
Na wewe uliyeko nyumbani nasema nafanya hivyo, fanya hivyo kwa jina la Yesu.
And you at home, you say, I'm doing that, do it in the name of Jesus.
Njoo hapa madhabahuni.
Come to the altar.
Pokea baraka, pokea baraka.
Receive blessing.
Inua juu. Ongea na Mungu.
Lift it up and please speak to God.
Njoo madhabahuni.
Come to the altar.
Bwana ametupa funguo za mbinguni, funguo za ufalme, funguo za mbinguni.
Na lolote lile tutakalofungua hapa dunia na mbinguni
limefunguliwa.
Bwana ametupa funguo za mbinguni, funguo za ufalme,
funguo za mbinguni,
na lolote lile tutakalofungua hapa duniani na mbinguni. Juu. Baba, naachilia baraka za mara mia kwa watoto wako.
Father, release blessing of 100 times to 100 times in economy,
Mara mia kiuchumi, mara mia kimaisha, mara mia kimabiashara, mara mia kimafanikio.
100 times in life, 100 times in business, 100 times in prosperity.
Pokea double favor.
Receive kibali.
I bless you in Jesus' name.
Na kubariki kwa jina.
I bless you in Jesus' name.
Na kubariki kwa jina.
I bless you in Jesus' name.
Na kubariki kwa jina.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Pokea baraka za Mungu.
Receive blessings of God.
Baraka za kufanikiwa.
Blessings of prosperity.
Baraka za kibali.
Blessings of favor.
Baraka za kuongezeka.
Blessings of increasing.
Baraka za kustawi.
Blessings of thriving.
Baraka za mara mia.
Blessings of 100 times.
Ukaongezeke na kustawi.
May you increase and thrive.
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 Pokea double favor.
Receive kibali.
I bless you in Jesus' name.
Na kubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Na kubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Na kubariki kwa jina la Yesu.
Nenda ukafanikiwe.
Go and prosper.
Unakuja pale unasema mimi natoa 10,000.
You're coming and saying, I give 10,000.
Njoo mbele. 10,000.
Please come forward.
Kimbilia madhabahu.
Run to the altar.
Kundi la nne.
The fourth group.
10,000.
10,000.
Bwana ametupa funguo za mbinguni, funguo za ufalme, funguo za mbinguni, na lolote lile tutakalofungua hapa duniani na mbinguni. Bwana ametupa funguo za mbinguni, funguo za ufalme,
funguo za mbinguni,
na lolote lile tutakalofungua hapa duniani na mbinguni. Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, hema langu.
Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, hema langu.
Inua juu. Baba, naachilia baraka za mara mia.
Father, I release blessing of 100 times.
Mara mia kiuchumi, mara mia kibiashara, mara mia kwenye kazi.
100 times in economy, 100 times in business, 100 times at work.
Ukaongezeke na kuzidishwa.
May you increase and multiply.
Nyota yako ikang'aa.
May your star shine.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name. I bless you in Jesus' name. I bless you in Jesus' name. Pokea baraka. Pokea kibali. Mara mia. Mara mia. Nyota yako ikang'ae. Maisha yako yakang'ae. In Jesus' mighty name. Kishaguswa unakaa unarudi kukaa, unaweka. Pokea baraka.
Receive blessing.
Mara mia. God bless you. I bless you, I bless you, I bless you. Na iwe nuru. Iwe nuru kwenye maisha yenu. Iwe nuru kwenye maisha yenu. Iwe nuru kwenye maisha yenu. In Jesus' name. In Jesus' mighty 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 name. Pokea baraka za Mungu. Nuru yenu ikang'ae. Nuru yenu ikang'ae. Unasema anatoa mbegu ya injili 5,000.
Say, I'm giving the seed of the gospel 5,000.
Kimbilia madhabahu 5,000.
Please run to the 5,000.
Mwambie Mungu napeleka injili.
Tell God I stand with the gospel.
Natoa 5,000.
I give 5,000.
Inua juu, anza kuongea na Mungu.
Lift it up and start speaking to God.
Injili kwenye TV, injili kwenye redio, injili kwenye mitandao.
The gospel on TV, the gospel on radio, the gospel on social media.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Na watu wote wa kwenye TV inua juu.
All people on TV, lift it up.
Kwenye TV, redio, pokea baraka.
On TV, radio.
I bless in Jesus name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
Pokea baraka in Jesus. Kwenye redio, kwenye TV, pokea baraka in Jesus name.
Receive blessing. Radio, on TV. Receive blessing kwa jina la Yesu.
Inua juu. Baba, naachilia baraka juu ya watoto wako wanaotoa mbegu ya injili, nami naachilia baraka, baraka za kupeleka injili, baraka za kiuchumi mara mia, mara mia kibiashara,
Father, I release blessing over your children. Those who give the seed of the gospel, I also release blessing. Blessing of standing the gospel. Blessing of economy 100 times. 100 times in business.
mara mia kiuchumi, mara mia kwenye kazi, mara mia kwenye miradi, mara mia kwenye mafanikio.
100 times in economy. 100 times at work. 100 times in project. 100 times in prosperity.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I bless you. I bless you. I bless you. In the name of Jesus Christ.
I bless you. I bless you. Jesus name. Jesus name. Pokea double, double, double favor. I bless you, Jesus.
Popote ulipo mtazamaji na msikilizaji, ni kongamano kubwa kabisa leo, siku ya baraka, siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi Mei 2026, mwaka wa malango yako kuwa wazi daima. Kongamano hili kubwa linaendelea hapa Kawe na maelfu ya watu ambao wako hapa siku ya leo wanamtolea Mungu katika sadaka zao. Lakini pia wewe ambaye uko nyumbani hivi sasa unaweza ukajiunganisha moja kwa moja na ukajiunganisha na hizi baraka na ukapokea hapo hapo ulipo na ikawa baraka pia. Tuma sadaka yako kupitia nambari ya M-Pesa ambayo ni 0754 32 00 84, 0754 32 00 84. Jina hapo ni Arise and Shine. Lakini pia unaweza kutumia namba ya Yas ama namba ya Tigo ni 0718 32 0084. Na rudia tena 0718 32 0084. Jina hapo litatokea Boniface Mwamposa. Hiyo ni namba ya Yas. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba ya Airtel Tanzania ambayo ni 0686593060.
Pokea baraka.
Narudia tena 0686593060. Jina ambalo litatokea hapo ni Boniface Mwamposa. Vile vile unaweza kutumia namba nyingine ya Airtel Tanzania ambayo ni 0784 39 00 53, yani 0784 39 0053. Jina hapo linalotokea ni Boniface Mwamposa. Hiyo ni Airtel Tanzania. Lakini pia unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba ya Halo Pesa ambayo ni 0625, kumradhi, narudia ni 0627 681 786. Namba ya Halo Pesa ninayorudia tena, andika vizuri, 0627 681 786. Hiyo ni Halo Pesa, jina litatokea Boniface Godwin Mwamposa. Ninayorudia tena kwa faida ya wewe ambaye hukuandika, andika namba hii, tuma sadaka yako. Namba ya Halo Pesa ni namba 0627 681 786. Jina ni Boniface Godwin Mwamposa. Lakini pia unaweza kutumia namba, lipa namba ya Vodacom Lipa namba ya M-Pesa. Lipa namba ya M-Pesa ni namba 51977040. Ninarudia tena, lipa namba ya M-Pesa ni namba 51977040. Jina litatokea Partners Arise and Shine. Lakini pia unaweza kutumia lipa namba ya Yas. Lipa namba ya Yas ni namba, ama lipa namba ya Tigo ni namba 18 89 92 16. Ninarudia tena, lipa namba ya Tigo, lipa namba ya Yas ni namba 18 89 92 16. Jina ni Boniface Mwamposa. Lakini pia namba ya Halo Pesa, lipa namba ya Halo Pesa. Tuma sadaka yako kupitia lipa namba ya Halo Pesa ambayo ni namba 23041086. Ninarudia tena, lipa namba ya Halo Pesa ni namba 23041086. Jina hapo litokea Boniface Godwin Mwamposa. Hiyo ni namba ya Halo, lipa namba ya Halo Pesa. Ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, watu wa Kenya, tuma sadaka yako kupitia namba ya Safaricom. Wewe unaisikiliza kupitia Gitugi FM na Aviation FM pamoja na 91.3. Tumia namba hii hapa, alama ya kujumlisha 254 714 111 186. Ninarudia tena, Safaricom pale Kenya ni namba alama ya kujumlisha 254 714 111 186. Jina hapo ni Boniface Mwamposa. Lakini pia kuna nambari nyingine ya Safaricom kwa watu wa Kenya ni alama ya kujumlisha 254 746 777 555. Narudia hiyo nambari tena ya mtandao wa Safaricom, alama ya kujumlisha 254 746 777 555. Jina ni Boniface Mwamposa. Lakini pia watu wa moja kwa moja basi tupate kutoka kwenye madhabahu kwa angaze.
Ni sawa.
Lifting up their thanksgiving.
Nami nawabariki kimaisha.
And I am blessing them in life.
Natamka baraka juu ya watoto wako, baraka za kiuchumi, baraka za kifedha, baraka za mafanikio.
I declare blessing over your children, blessing of economy, blessing of finance, blessings of prosperity.
Umekuja kumshukuru Mungu, umemtukuza Mungu.
You came to thank God. You've glorified God.
Basi imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa.
Your faith have healed you. Your faith have rescued you.
Enenda zako kwa amani.
Go in peace.
Amen. Weka tu hapo, nenda ukakae.
Amen.
Weka, nenda ukakae. Naomba wakati huu tusimame.
This time, please stand up.
Inua mikono miwili juu, sema asante Yesu
Lift both your hands and say, thank you, Jesus,
kwa upako wa kuharibu nira kwenye familia.
for the anointing of destroying yokes in the family.
Ninaamini familia yangu imefunguliwa.
I believe my family is delivered.
Najua upako hauzuiliwi na umbali.
I know anointing cannot be stopped by distance.
Naachilia upako kila mahali
I release anointing everywhere in my family, every corner of my family.
kwenye familia yangu, kila kona ya familia yangu, kila nira ziteketee zinazocheza na familia yangu.
All yokes may they be destroyed. Whichever that plays with my family.
Anza kuachilia upako mpaka nyumbani kwenu.
Start releasing your anointing even to your home.
Naachilia upako kila mahali, upako juu ya watoto wangu, upako juu ya familia yangu. Naachilia upako Bwana, kila nira ziteketee, kila laana ziteketee katika jina la Yesu.
Navunja kila nira katika kila eneo la maisha yangu, nira zote kwenye nyumba yangu, nira zote kwenye familia yangu, zote nyumbani mwangu, navivunja katika jina la Yesu.
Kila kilichofanyika kinyume yangu, kinyume cha familia yangu, kinyume cha watoto wangu kiteketee katika jina la Yesu. Naachilia kwako, naachilia baraka, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila kilichojengwa na adui, kila kilichowekwa na adui katika jina la Yesu.
Naachilia upako kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, nguvu zako e Bwana, nira zikavunjike, nira za magonjwa,
Naachilia upako juu ya afya yangu, juu ya afya ya watoto wangu, juu ya afya ya kakaangu, juu ya afya ya familia yangu, katika jina la Yesu. Naachilia upako Bwana, ni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna atakaloweza tena, kwa kuwa mfalme upako wako umesimama dhidi ya maadui zangu, dhidi ya wabaya wangu wote.
Kama ni limbuko unasubiri.
Katika jina la Yesu naachilia upako juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, naachilia upako, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze kila cha adui kilichowekwa kwenye nyumba yangu, kilichowekwa juu ya watoto wangu, kilichowekwa juu ya familia yangu, katika jina la Yesu. Ripapashatandarabarasitendarasaka ripapashatarabarasite bishandarabarasite. Baba, naamini mfalme wa falme, imeteketeza kila laana
Katika jina la Yesu.
Amen.
Inua juu mikono yako.
Raise up your hands, please.
Inua juu mikono yako. Natamka baraka juu ya familia yako.
Amen.
I declare blessing over your family.
Baraka juu ya familia yenu yote.
Blessing over your whole family.
Kila kilichokuwa kinapigana na nyinyi kwa nguvu ya laana kimeangushwa na nguvu ya baraka.
Whichever was fighting you with the power of curse is broken down with the power of blessing.
Pokea double favor.
Receive kibali mara mbili.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Pokea double favor kwa jina la Yesu aliye hai.
Receive kibali mara mbili. In the name of the living Jesus.
Kila mmoja inua mikono juu, anza kushukuru Mungu.
Everyone lift your hands and begin to thank God.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru.
Asante kwa utukufu wako Bwana.
Baba, asante kwa wema wako.
Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa falme.
Baba, tunakutukuza Mungu mkuu.
Asante kwa sababu siku ya leo umetufungua.
Baba, asante kwa neema yako.
Tamka.
Asante kwa nguvu zako Bwana.
Asante kwa kuwa mkono wako ulio hodari umemgusa kila mmoja wetu.
Asante kwa mkono wako Mungu. Asante kwa kuwa kila nira zimevunjwa.
Asante kwa miujiza yako.
Kila
Asante
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiwa umesimama usikae. Kama kuna mtu ulikuwa hujaokoka,
While standing, don't If there's anyone you are not saved and you want to receive salvation,
unataka kuokoka, kumpa Yesu maisha awe Bwana na Mwokozi wako,
to give your life to Christ to be your Lord and your Savior, lift up your right hand and please close your eyes.
inua mkono wako wa kulia juu, funika macho. Baba mwema, nakushukuru kwa ajili ya wokovu mkuu.
God Father, I thank you for your great salvation.
Sema, Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus,
Mimi natubu dhambi zangu,
I repent of my sin.
naomba unisamehe, nitakase kwa damu yako Yesu.
I pray that you forgive me. Wash me with your blood, Jesus.
Naomba nifute kwenye kitabu cha hukumu,
Erase me in the book of judgment
niandike kwenye kitabu cha uzima milele.
and write my name in the book of eternal life.
Asante kwa kunisamehe na kuniokoa.
Thank you for forgiving me and saving me.
Nimeokoka sasa, naomba unibariki.
I am saved now. I pray that you bless me.
Baba, naomba ukawalinde watoto wako kwa neno lako na kwa jina lako ulilompa Yesu.
Father, I pray that you protect your children by your word and by the name that you've given to Christ.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bila kuchelewa, mpigie Yesu makofi.
Without further ado, please clap your hands to Jesus.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini tena kimetokea hapa?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Laana za familia zaendelea kuanguka kwa upako mtume.
Aha.
Dada hapa alipoolewa tu miaka 10 iliyopita, upatanisho wa familia wake uliisha mtume. Upatanisho wa familia yake uliisha mtume, akawa hana maelewano yoyote na familia yake.
Alipoolewa tu.
Ndiyo mtume.
Aha.
Sasa hivi walipokuwa wanapaka mafuta kwa ajili ya kuondoa nira na laana mtume, amekuta missed call 8, baba yake anamtafuta.
Baba yake?
Ndiyo mtume. Na ni miaka 10 hajawahi kumpigia simu wala kumtumia message.
Hujawahi kuwasiliana na babako miaka 10?
Baba baada ya kuolewa akaniambia kwamba umeolewa na mwanaume ambaye sisi hatujamtaka. Wao walitaka niolewe na mwanaume mwenye pesa. Mimi nikasema nitaolewa na mwanaume ninayemtaka mimi. Familia ikanitenga.
Miaka mingapi?
Miaka 10 toka 2016.
Hawakutaki.
Hawanitaki.
Baba hakupigii simu wala mama.
Nikipiga simu hawapokei, na baba akawaambia huyo sio mwanangu na kwenye familia yangu simtaki. Hata vikao vya familia nikawa siamini.
Nini kimetokea leo wakati wa maombi?
Baada ya maombi nimekuta miss call 8 saa 1:15, baba mzazi mwenyewe kanitafuta.
Anakutafuta.
Ananitafuta.
Pokea uponyaji wa familia. Unayo furaha binti?
Nina furaha maana na ushuhuda mwingine. Baada ya hapo uzazi uligoma. Nimekaa kwenye ndoa yangu toka 2000 na mpaka 2024 sijapata mtoto.
Na kazi zikagoma, nilikuwa nanoa mawe migodini.
Tuambie kilichotokea sasa kwa mtoto.
Ni 2024 baada ya kujua madhabahu nikawa najiungamanisha kwenye TV, nikapokea tarehe 4 mwezi wa 4 2024 na mtoto huyu hapa.
Haya. Njoo naye hapa. Sikizeni, waliposema asiolewe akaolewa, wazazi wamegoma wakatamka ya kwao, hakupata nini?
She did not get what?
Miaka karibu 8.
For about 8 years.
Njoo hapa, hapa nilipo. Baada ya kuja hapa nira ikavunjika, akazaa mtoto.
After coming here, the yoke was broken and she gave birth to a child.
Leo nira imevunjika, familia imerudi.
Today the yoke is broken and the family is back.
Mtoto wako yuko, mume wako yuko wapi sasa?
Mume wangu baada ya Yuko Singida.
Yuko wapi? Baba yuko wapi?
Baba yupo Geita.
Amekupigia, bado hujaongea naye?
Sijaongea naye, miss call 8.
Nikikuachilia upako hapa, nenda mpigie.
Ndio. Na mume wangu amefunguliwa.
Amen.
Niliomba mume wangu.
Njoo, subiri kwanza. Anaitwa nani?
Muite jina.
Hujamuita jina?
Nilimuita jina, hilo jina silielewi maana kama mtundu sana. Nimemleta kwako baba.
Ulimpa jina gani?
Aliitwa Rahman na babake.
Rahman.
Ndio.
Maana yake?
Sielewi.
Ai.
Muite jina la Baraka.
Mtoto. Ninafuta kila laana na kila aina ya mkono wa adui juu yako. Jina lako nalibadilisha. Nakupa jina la David, mtu anayependwa na Mungu. Utaitwa David, utakuwa mtoto wa baraka, utakuwa kimo na kimo kimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa baraka. Na familia hii imefunguliwa leo, giza limeondoka, laana zote zimefutwa. Umebarikiwa, atukuzwe Mungu aliyekuponya na kuongeza mara 7. Amen. Nataka mapacha tena? Nenda utazama mapacha. Tayari. Kila mtu inua karatasi ya maombi 12.
Even lift up the paper of prayers Together with your water.
Shika na maji yako na karatasi hiyo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi 12.
Father, thank you for 12 prayers.
Ninambariki kila mmoja aliyeandika.
I bless everyone who wrote the prayers.
Ninabariki maji haya yawe maji ya upako.
I bless these waters to be anointed and not normal water.
Yasiyo maji ya kawaida. Maji pokea upako wa uponyaji, ishara na miujiza, na kutuma ukatumika na nguvu za Mungu.
Water receive anointing of healing, signs and miracles. I send you to be used with God as a point of contact.
Point of contact. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inua juu mafuta. Baba, naachilia upako kwenye mafuta, naweka wakfu tena.
Father, I release anointing to this anointing and consecrate them again kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Bila kuchelewa, tunawaisha upako wapi?
Without further ado, we're rushing the anointing where?
Watu wa Dar es Salaam wote watahudumiwa Jumamosi.
All people of Dar es Salaam will be ministered on Saturday.
Lini?
On Saturday.
Walioandika majina jana.
Those who wrote their names yesterday.
Lakini wale wa nchi za nje na wale wa mikoani mtabaki hapa dakika kadhaa, niangalie jinsi gani ya kuwahudumia kwa njia nitakayowahudumia.
But those of outside the country and those of regions, you remain here a few minutes and I will see how I will minister to you in a way that I will minister to you.
Amini na upokee.
Believe and receive.
God bless you.
Mungu awabariki.
Msikilizaji, bila shaka umebarikiwa na awamu hii ya kwanza katika kongamano kubwa kabisa, kongamano la baraka siku ya leo. Mtume ameachilia upako hapa leo Jumanne, na ninaamini kabisa umebarikiwa katika awamu hii ya kwanza. Jiandae sasa katika awamu ya pili ambayo inafuata hivi punde katika madhabahu ya Arise and Shine Dar es Salaam Tanzania. Wewe ambao uko nyumbani, jiandae pia katika awamu ya pili. Kumbuka awamu ya pili itaungana pamoja na Operation Komboa Familia. Jiandae pia kupokea upako, jiandae kufunguliwa, lakini